Mambo ya mwisho tu, Tanzania tumefuzu kwa mara ya kwanza 16 bora AFCON. Unazungumziaje tunaenda kucheza na mwenyeji Morocco tarehe 4?
Mimi siwadai hali. Siwadai kwa sababu kwanza ndio nimeona pale jamaa anasema Tanzania ndio taifa nafikiri itakuwa sio la kwanza ambayo halijawahi kushinda hata mechi, lakini imeingia 16 bora. Maana haijawahi kushinda mechi moja kwa maana gani? Sio tu mashindano haya. Toka huko miaka ya 80 tumeingia huko 80 AFCON tulifungwa fungwa.
Tukianza kushiriki AFCON
Nafikiri tumepata si draw si moja, draw si tatu si mbili.
mbili
Tupata draw mbili tu. Na draw tatu tumepata. Ndio hii na Tunisia na Uganda na draw na nani tulipata na Zambia msimu uliopita.
na Uganda na Kenya Zambia
Na zote tumefungwa, lakini ndio tumeingia 16 bora. Yaani hatujawahi kushinda kwenye AFCON. Tumeingia 16 bora. Maana yake nini? Hii inatuonyesha kwamba kumbe tukikaa, yani tukifanya mambo kwa utaratibu tutapata zaidi ya haya. Yaani hapo ndo tumeendaenda tu. Na yani Mungu ametuonyesha kwamba nyinyi kama ndio yajisemee siku nje akituliza akili atatengeneza nini?
Sasa
Ndio sisi kama tutatuliza tufuate utaratibu protocol mpira unavyotaka, mimi na hakika Tanzania kuna vipaji vikubwa sana. Vibaya mno. Yaani vibaya mno ndugu yangu, isipokuwa utaratibu wa mpira wetu unafanya tuna struggle sana. Sio mzuri, lakini angalia hivi tunavyo struggle hivi tumeingia AFCON. Kuna watu wamejitengeneza, wamejipanga na hawaja kupata nafasi. Sisi hivi tunavyo struggle hivi. Unajua ukisikia kuna star bora manake kumbuka hapo kuna Gabon yenye Auba imetoka. Ushaona nzuri? Unatakiwa uelewe vitu yani. Kuna Gabon yenye Auba.
imetoka.
Ligi zetu ziboreshwe. Hali itakuhakikishia sio tu kuna star bora. Kuna siku hata ndio yenyewe itakuja ndoo hapa. Sababu hivi ukiangalia mpira Afrika sasa hivi timu nyingi zimeshuka hali. Cha nzuri, timu nyingi zimeshuka. Kwa zamani ukisikia Tunisia mwenyewe hapa tena ingo yangu sasa hivi ingejaa na nili harufu tu. Sababu ishajengea. Sasa hivi unaangalia Tunisia hata pressure una. Una popcorn, una juice pale, pressure Tunisia na Tanzania pressure za una tom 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 tom. Yaani pressure za una. Tunisia wanakuja golini kwetu ama madhara yoyote. Una zamani najua kuna mechi hiyo nikukumbusha hiyo. Marehemu Kibonge teacher, Hamidu Kibonge teacher. Hiyo mechi ilikuwa Simba na Zamalek 2003. Simba anamtoa Zamalek kwa mikwaju ya penalti kule Misri. Simba anafungwa 2-1. Zamalek akina Amri Zaki yule. Ile mechi tuliangalia marudio. Sio live. Mechi sasa ishaisha. Simba kashapita. Sasa tumepewa kaseti tunaangalia marudio. Ile tulibana makende. Yaani ni marudio tu. Lakini tulikuwa tunabana hivi makende. Ile sabe sabe la Zamalek. Ukisikia Simba kashinda, ufikiri kashinda vipi? Ile sabe sabe brother uangalie. Haya ni marudio tu namna hii. Sasa Kibonge anafanya inabadilisha marudio haya. Mpira ushaisha. Kabla anza. Lakini nao unaweza ukaiangalia Yanga na Ahli na Zamalek. Hauoni kitu kama hicho. Tunafungwa tu kama wafungwa watu wengine. Sio kwa uzembe. Maanake tumekuwa, ila kuna kitu kinakosekana. Ndipo wenzetu sasa wa Morocco wapi wanapopita huko. Ukisikia mafanikio yao sio mabingwa, sio AFCON, sio na ngapi. Yale yabatishi yametengenezwa na sisi tutengeneze vitu vinawezekana. Hebu jifikirie. Tushaingia AFCON ya wanawake, tumeingia. Tumeingia AFCON ya wanaume mangapi hii mara 4 tunaingia sio. Tushaingia AFCON ya vijana. Mambo kibao. Vilabu vyetu Simba na Yanga vimefika finali shirikisho. Msimu huu timu 4 zimeingia kwenye group stage. Na zote nikiangalia ni zina advantage kubwa, zinapambana, soka zinashiriki zinapambana kwa tunaona. Maana mpira unakuwa. Iya sababu mpira unapokuwa unakuwa yani ni sawa unapanda mbegu. Yani sisi mbegu zetu tunazipanda lakini sio katika njia sahihi. Zinaoteana yani katika zingine kwenye dimbwi la mikojo yani shamba nzuri yani source yani unajua kitu kio sasa hii kinakuwa kina shaka. Ndio maana sisi kufika hii mstari wenyewe ni surprise unajua.
Sawa.
Sio ile kwamba leo tunakwenda kuingia kwa mstari bora.
Imekuwa ni
Watu kwamba kwa hiyo mimi sina watu ambao wanabeti hapa. Asilimia 90 wote walimpa Tunisia. Kuna sababu samani. Tuni. Ya. Jana watu walikuwa wanaposti ile hongera lakini huko wameumia. Mkeka amechanika.
Bwana Momo, sisi tukushukuru sana.
Mbavu, asante sana.